Nasema kwamba tumekuwa karibu na wananchi.
Ndio.
Tumejenga kupitia polisi jamii, tumejenga hali ya kuaminiwa na wananchi, na hii ya kuaminiwa na wananchi ni pamoja na kutenda haki.
Ndio.
Pale penye haki tutende haki, tusimuonee mwananchi wala tusimuonee aibu mwananchi, na hiyo moja. Lakini pia wananchi wenyewe tumewaelimisha umuhimu wa kulinda amani katika mji wetu wa Mbalizi.
Ndio.
Na wengi watu wa Mbalizi ni wafanyabiashara, wapo wakulima, ni wafanyabiashara wakulima, wanalima, wanafanya biashara.
Ndio.
Kwa hiyo watu hawa muda kwao ni muhimu. Kwa hiyo tulichokifanya pia ni kujali maisha yao, kujali muda wao. Kimsingi tunashukuru hata wananchi wa Mbalizi kwa kutuelewa elimu hii tulioitoa kwao na kutunga mkono, hata kujenga kituo cha polisi, kwa sababu kituo cha polisi ambacho tumejengewa na wananchi wa Mbalizi ni kituo bora zaidi nchi nzima, sijawahi kuona.
Ndio.
Mimi nimezunguka katika mikoa ya Tanzania hii. Hiki ni kituo ambacho ni bora sana, the best.
Hata hivyo alizungumza, natumaini Nginga unamfahamu. Tulikuwa naye katika kipindi kilichopita, naye alizungumza kwamba ni watu ambao mmeshirikiana sasa mwanzo mwisho kuhakikisha nakamilisha kile kituo. Hizi na zenyewe ni pongezi kubwa sana katika mji wetu wa jimbo la Mbeya vijijini, sidhani kama tutaweza kuwasahau. Moja kwa moja mmeweza kututengenezea, kutujengea kitu ambacho ni cha muhimu sana, kwa sababu hapa ni padogo alafu mji wenyewe ni mkubwa. Kwa hiyo hii ni pongezi kubwa sana. Mimi nawapongeza sana pia. Hakika Mungu awabariki. Awabariki sana. Asante.
Kwa kweli kama nilivyosema, Nginga namfahamu, alikuwa katibu wa ile kamati ya polisi na ni mtu ambaye amejitoa sana.
Ndio.
Kama kuna watu walijitoa kwa kiasi kikubwa sana, basi huwezi ukaacha kumtaja Nginga.
Ndio.
Huwezi. Huwezi.
Ndio.
Huwezi. Nafikiri yeye ndiye aliyejitoa zaidi. Aliyejitoa zaidi. Niishie hapo tu. Lakini niseme kwamba wananchi wa Mbalizi, unajua wakati fulani niliwahi kuzungumza kwa mtu mmoja mkubwa, akasema yeye ashawishi wananchi wasijenge kituo cha, ashawishi wananchi kujenga kituo, yaani hawezi kushawishi wananchi kujenga kituo cha polisi.
Ndio. Cha polisi. Ndio.
Mimi nikamwambia kwamba mheshimiwa, kituo cha polisi ni mahali pa wanyonge kukimbilia,
Ndio.
ni mahali pa watu walionewa kukimbilia. Sasa kama unaongoza wananchi alafu wanyonge hujajali namna gani ya kuwasaidia, basi hapo patakuwa na shida katika leadership yako. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba kituo cha polisi lazima pawe ni mahali ambapo ni mahali kwanza pazuri.
Ndio.
Kwenye engineering tunasema ergonomics ijaliwe, yani kwa maana kwamba mahali pa kufanya kazi pawe safi, pawe penye kuvutia.
Ndio.
Kwa maana kwamba ni ukweli kwamba mtu akikutendea uhalifu ungependa akakae karibu na choo, lakini bado ubinadamu upo pale pale.
Binadamu kupata.
Ubinadamu upo pale pale. Pamoja na kwamba ametenda uhalifu, lakini bado ni binadamu. Huyu ni binadamu ambaye, unajua, kwa mfano kwa wenzetu kule China, kama wafungwa tu wamejenga uwanja, tunasikia kwamba uwanja wa mpira wa miguu ule wa Benjamin pale Dar es Salaam Mkapa umejengwa na wafungwa wa China.
Ndio.
Sasa sio kwamba mtu akiwa mfungwa basi thamani yake haipo. Hapana, ipo. Mtu akiwa mahabusu sio kwamba hana thamani, bado value yake, thamani yake ni kubwa. Kwa hiyo huyu binadamu pamoja na kwamba ametuibia, pamoja na kwamba ametutukana, pamoja na kwamba amepiga watu huko mtaani, lakini bado ana thamani yake kubwa sana. Kitu alichoweka Mungu ndani yake kina thamani kubwa mno. Kwa hiyo ni sisi kutunza mazingira, kumweka katika mazingira ambayo haki itatendeka, lakini bado thamani yake ihifadhiwe,
Na pengine anaweza akabadilika.
akabadilika.
Na ndio maana ya magereza. Magereza mahali pengine wanasema ni chuo cha mafunzo.
Ndio.
Magereza ni sehemu ya mtu kufundishwa. Yaani sijui, lakini niseme kwamba magereza ni mahali ambapo mtu anaweza akaenda akafundishwa. Akitoka kule magereza, lengo lake ni kwamba abadilike, sio awe vile vile, hapana, abadilike. Kama alikuwa mwizi, anafundishwa namna ya kufyatua tofali, akija huko afyatue matofali mengi, auze, atuuzie, tujenge nyumba za kisasa. Bado miji yetu mingi sana haijakuwa standard, unaona. Akafundishwa ufugaji wa kuku, akafundishwa kukamua maziwa. Yaani kama ingelikuwa ni amu yangu kwamba mtu wa magereza kule atoke na kaposho fulani, kapensheni fulani, ili kwamba akitoka huko awe na cha kuanzia, unaona.
Kama anaenda kufyatua tofali, anaenda kuanzisha ndio.
Ana kamtaji, unaona, kwa sababu amefundishwa, unaona. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kule magereza, lakini kimsingi lengo la kuwepo magereza ni kwamba watu akafundishwe kwamba vitendo ambavyo unavifanya huko uraiani sio sawa, unatakiwa kuishi 1 2 3, anze kuona fursa zilizoko huko mtaani.
Ndio. Mimi nakushukuru kiongozi. Mimi nashukuru sana. Labda sasa kuna jambo la mwisho ambalo tunaweza tukalimalizia.
Nashukuru sana Mbali TV. Niseme kwamba wanambalizi wenzangu, ulinzi na usalama wa nchi ni wetu sisi sote.
Ndio.
Sisi ambao tuko kwenye upande wa jeshi la polisi tumepewa dhamana tu ya kusimamia, lakini kimsingi katiba inatutamka kwamba kila Mtanzania ana wajibu wa kulinda nchi. Sasa huu wajibu wa kulinda nchi ni pamoja na kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Unaona, unajua jeshi la polisi ni jeshi ambalo lina askari wachache, halina watumishi wengi ukilinganisha na idadi ya wananchi.
Okay.
Sisi hapa Mbalizi hatufiki hata 100, lakini hapa Mbalizi nafikiri kwa uchaguzi wa mwaka jana,
Ndio.
hii kata tu ya Utengule Usongwe wapiga kura walikuwa na zaidi ya 27,400.
Ndio.
Msalala ilikuwa ni 16,000 na kidogo.
Ndio.
Ukija kata hizi za Iwindi, maana ndo kata ambazo ziko karibu hapa mjini, ilikuwa na wapiga kura zaidi ya 11,000.
Ndio.
Bonde la Songwe kule Songwe kule napo ilikuwa ni wapiga kura wengi. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba wananchi ni wengi sana kuliko jeshi la polisi.
Ndio.
Kwa hiyo ili tuweze kuishi kwa amani na utulivu, tunahitaji kushikamana. Jeshi la polisi sisi tunahamasishwa sana na viongozi wetu kutoka maofisini tukaongee na wananchi kwa habari ya mambo mbalimbali, kwa lengo hasa la kutunza amani iliyopo.
Ndio.
Kwa hiyo niseme kwamba kauli yangu ya mwisho niseme kwamba hatuwezi tukawa na amani kama wananchi na jeshi la polisi hakutakuwepo na ushirikiano. Jeshi la polisi litashindwa kufika kwenye maono yake na wananchi watakosa amani.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri kukawepo na ushirikiano. Kama kuna mapungufu, na ndio ambayo tulianza nayo wakati tunajenga hali ya mshikamano hapa Mbalizi. Tukakaa, nakumbuka nilikaa na wazee wa kina Kaulile.
Ndio.
Nimekaa na wazee wengi tu, niliwaita hata marehemu mstaafu afande alikuwa ni Kanali Matiku.
Matiku.
Yes, niliwaita. Nilikaa nao pale nani pale Tugimbe.
Ndio.
Tulikaa nao wote akina Ginga, hata mheshimiwa ni mbunge.
Ndio.
Nilikaa nao tukajenga mazingira. Walizungumza vitu vingi sana. Walitapika mambo mengi sana juu ya ubaya wa polisi. Lakini mimi nikamwambia, mimi nimekuja sasa kwenu nyie, nini tufanye?
Ndio.
Tangu hapo kama kuna jambo lolote nampigia mzee fulani, Mzee Kaulile kuna moja mbili tatu, anasema nakuja. Mzee fulani kuna moja mbili tatu, afande Matiku kabla hajafariki kuna moja mbili tatu, afande sio hapa moja mbili tatu, hata kule magereza moja mbili tatu. Kwa hiyo tunakaa tunaelewana kabisa, tunakwenda pamoja. Kwa hiyo ninashukuru kwamba tumeweka misingi ambayo kwa kweli ni mizuri sana.
Ni vizuri.
Na umezungumza kwamba ulisikia kwamba nahama. Hapana, ni maneno tu ya mtaani, lakini sijapata uhamisho. Sijawahi kupata uhamisho tangu nimekuja hapa.
Unajua huku tunasikia vitu vingi lakini kuvikamilisha uwezo ukaenda moja kwa moja kwende yaani kukubaliana na ubongo wako kwamba ni jambo hili ni sahihi. Ila unaposikia kitu kama ni kitu ambacho ni kinakusaidia unakuwa na hofu tena moyoni kwamba hivi kweli, hivi nikiwa kweli itakuwaje?
Ndio.
Maana niseme ni viongozi wa pekee ambao tumeweza kuwapata. Kwa mimi nimeona kabisa yaani mmetusaidia pakubwa. Na jinsi ulivyozungumza kuonana na mheshimiwa mbunge Kinanginga anazungumzia wafanya biashara na wazee, ni kitu ambacho naweza nikasema ndicho kilichokusababisha umefika hapa.
Yeah. Yeah.
Pamoja na kwa jirani sasa na wananchi pia. Natumaini umefahamu, umeona changamoto mbalimbali hadi hapa tulipofikia. Tuna kila namna ya kuweza kujipongeza na kuendelea kupambania kutengeneza amani zaidi.
Ni kweli.
Mheshimiwa, nilikukata, labda kuna kitu nataka kumalizia.
Ni kweli. Hapana, hapana.
Ndio.
Kimsingi nilikuwa namalizia tu kwamba kwa kweli bila kuwa na mahusiano mema na wananchi,
Ndio.
kutawala Mbalizi ni kugumu, kwa sababu wananchi wana nguvu.
Asante.
Wanasema kuna lugha moja anasema there is power in number.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi ukasema utaongoza wananchi wakati huendani nao. Hata kwenye Biblia imesema mtaendaje njia moja wakati hamjapatana. Kwa hiyo ili tuweze kwenda pamoja lazima tupatane.
Lazima tupatane. Mtazamaji wa Mbali TV, sasa tupo ukingoni mwa kipindi chetu. Natumaini sasa tulikuwa pamoja tangu mwanzo hadi hapa tulipofikia. Kama ni mgeni, subscribe channel yetu ya YouTube ambayo inatambulika kwa jina la Mbali TV. Hakika utakuwa unapata matukio mbalimbali, habari na vitu mbalimbali. Kama ulivyomsikia mheshimiwa amesema karibu kituo cha polisi kwa mambo mbalimbali. Sio ukiwa na shida tu ndio uende polisi. Hata ukipata hela unaenda pale, mmekunywa soda. Kuna changamoto gani? Kwa hiyo asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Mungu akubariki.